Kwa hiyo hivyo tutakuwa na pikipiki, tutampa fundi pikipiki, na kwa kikubwa sana, zawadi yetu kubwa sana, tutawapa mafundi bima za afya. Mtaji wetu sisi mafundi ni afya. Tungeamka leo hii hatuna namna, tunajisikia vizuri, hata kama ingekuwa ni site usingeweza kwenda. Usipoenda site unapataje maokoto? Ni ngumu. Na kwa nini tumekuja na zawadi ya bima ya afya? Ndugu zangu mafundi, sisi mafundi tunafanya kazi katika mazingira hatarishi sana mno, mazingira ambayo lolote linaweza likatokea kwa muda wowote. Unaweza ukatembea umeikanyaga msumari tayari tetanus. Umesikia, umemaliza, unachukua msasa, unapiga lile vumbi lote unalimeza. Umepanda huku juu kwenye dari, umeweka ile jukwaa, umeanguka, umevunjika. Unafunga aluminium, imepasuka, imekukata. Ndio mazingira yetu ya kazi tunayofanya. Yapo mazingira ambayo sisi mafundi mmetushirikisha wengi. Kuna fundi mmoja yupo Kigamboni, alikuwa na jukwaa la floor 4. Yule fundi ameanguka mpaka chini, ameparalyze mwili mzima, hii spinal cord, uti wa mgongo umekatika. Mpaka leo anapozungumza na nyie sasa hivi hakuna chochote anachoweza kufanya. Alikuwa ni fundi wa rangi, amedili na kampuni ngapi? Nyingi. Lakini matibabu yake yalikuwa ni changamoto kuyapata. Kuna fundi mmoja kutoka Katavi alikuwa anaumwa akapata rufaa ya kwenda Muhimbili. Yule fundi amefia wilaya, hospitali ya Temeke. Kwenye screen tunamuona. Kama umepata rufaa kwenda Muhimbili alafu kafariki Temeke, unajua maana yake nini? Matibabu gharama ni kubwa, imebidi uende sehemu ambayo pengine unastahili. Sisi ndo mafundi tunaishi hivyo. Sasa sisi tukasema kama Magic Builders tutakuwa ni watu wa hovyo kama tutasubiri majanga yatokee ndio tuanze kuingia. Mwaka huu tukatenga bajeti ya bima za afya 500, at least tuwape mafundi 500 bima za afya. Inawezekana Njombe tukapata chache, lakini hazikuwahi kuwepo. Uongo kweli? Lakini mkakati wetu ni kuendelea kuongeza kadri Mungu anavyobariki biashara. Tukasema tusiishie hapo, tuje tuongeze basi na tija kwa nyie mafundi. Wangapi wana smartphones? Simu janja ni wengi. Lakini wangapi kwenye hizo simu zenu, kila site mnazozipata, kuanzia mnapopata ile site mpaka mnamaliza, huwa mnarekodi zile process? Ni wachache. Sasa huku Njombe kuna watu wako mjini kule wengi tu, na wakija huku wanawekeza, wana agreement haya, wengine wanapeleka sijui project gani nyingine na nyingine, wengine wanatoka hapo wanazunguka. Kila mjenzi mpya au kila mjenzi anapokuwa na project na mradi, jambo la kwanza lazima mtafute fundi. Uongo kweli? Na sasa hivi sekta ya ujenzi, fundi anapasishiwa, yani anapewa pasi. Bana, nataka kujenga hoteli yangu. Wataangalia, aliyejenga hoteli fulani ni nani? Ni fundi fulani, atapata kazi. Lakini teknolojia imekuwa kiasi cha kwamba wewe unaweza ukajitangaza peke yako na mtu akija kuona kazi zako akakuamini kutokana na matangazo yako. Na ndio maana tukasema aha, basi tutengeneze hizi zawadi chache chache, tuwape pia mafundi smartphones. Kwa hiyo kuna mafundi hapa tutawapa simu janja hizi ili kutoa motisha kwa wengi kwamba kama una hizo smartphones Endelea kuzitumia kuongeza ujuzi, kuongeza fursa ya kazi yako. Ukipewa kazi kama hii ya kuskimu hili jengo, hakuna ubaya jamani. Mimi ni fundi Aloisi, hapa nina kazi ya kuskimu ukumbi labda wa agreement, na tayari nimepata site yangu ikiwa katika level ya plaster. Kwa nature ya plaster hii nitapiga labda koti mbili, koti tatu. Baada ya hapo nitapiga msasa.
Kwa majina naitwa Maria Kiona Umela, natokea mkoa wa Njombe. Mimi nimefurahi sana kwa kampuni ya Wallput White Scheme. Mimi ni mzoefu sana. Pia nimefurahi sana kukutanisha si mafundi kwa sababu inatujengea uzoefu, na pili kukutana na kupeana mawazo, na tumefurahi pia kwa kusema wanatupatia bima. Nimefurahi sana kwa sababu mafundi wengi tunapata changamoto kubwa. Tunaumwa, umoja unakuwa hamna, kipato tunapata kidogo. Lakini sasa hivi naona wamekuja kutuamsha.
Mafundi mna umuhimu gani katika ujenzi wa nchi?
Mafundi tuna muhimu sana. Tuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu sisi tunafanya finishing na kufanya nyumba zao ziwe bora, ziwe zina muonekano.
Nini rai yako kwa serikali kuhusiana na kuwawezesha mafundi au kuwawekea usalama labda wa matibabu na vitu vingine?
Naomba kama serikali wakituangalia watupe kipaumbele kwa sababu sisi ni mafundi, ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tunaomba watupe kipaumbele.
Kwa majina naitwa Shota Amos Mwagama, natokea mkoa wa Njombe, kabila ni Mpangwa. Cha kwanza nalipongeza kampuni la MAGIC Builders Foundation kwa kutambua umuhimu wa sisi kama mafundi kwa mkoa wa Njombe. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia. Mmeona umuhimu wa sisi kama mafundi kushirikiana nasi ili gurudumu la biashara liweze kuendelea. Na ni kweli bila mafundi biashara haziwezi kwenda. Manake fundi lazima nitaenda dukani, ndipo huyu mtu wa dukani aweze kuuza. Shukrani zangu kwenu kama kampuni, nadhani mmetusaidia sana. Kwanza mmetufanya tufunguke kielimu. Hii semina ya ufundi ya Magic Builders Foundation itatufanya tuendelee kufunguka na kuwafungua wateja kwa maana ya kununua bidhaa na hatimaye biashara iendelee. Ushauri wangu
Sawa, na kingine pale tumeona kwamba umetoa kwamba watatoa bima kwenu nyie, unaizungumziaje hiyo?
kama kampuni, endapo mtatupatia bima za afya, zinatupa hamasa na zinatupa mwendelezo wa nia ya kuendelea kufanya kazi kwa kujiamini na kwa kuendelea kujituma na kwa kushawishi, kwa sababu bima ndio itakayoniwezesha mimi kufanya kazi kwa uaminifu na kwa kujituma na kwa kuamini kwamba kazi zangu ninazozifanya nina kinga. Hilo ni shukrani zangu za pekee sana, kwa sababu bima hiyo itanifanya mimi kufanya kazi kwa uhakika, itanifanya mimi kufanya kazi bila kupumzika na kutangaza biashara kwa wateja.
Kwa majina naitwa Derek Prosper Edward Samia Mmasi, mwakilishi kutoka Magic Builders International. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, lakini tumekuwa na mkakati wa kuhakikisha kwa mwaka huu basi tunaifikia ile mnyororo wetu wa thamani, tunasema wadau wetu, lakini pia pamoja na mafundi. Lakini kwa sasa tuko Njombe, lakini huwa naongea mara kwa mara kwamba hakuna kampuni ambayo imeshawahi kufanya semina back to back ama mfululizo, ni Magic Builders peke yake. Tulianza kanda ya Ziwa, tupo nyanda za juu kusini, lakini pia tumegusa maeneo ya kanda za kati, lakini pia Northern Zone kwa maana ya kanda ya kaskazini tumeigusa pia, lakini tunaendelea na Mwenyezi Mungu amesaidia, basi tumeshagusa karibia nusu ama zaidi ya nusu ya mpango ambao tulikuwa tunao pale awali. Lakini dhumuni kuu la kutembelea ama kufanya semina kwa ajili ya mafundi ni kuhakikisha kwamba mafundi kwanza wanapata elimu ya bidhaa ambazo Magic Builders tuko nazo.
Kwa sababu sisi ni wazalishaji kama nilivyosema pale awali, lakini tuna bidhaa yetu mama ambayo ni White Skim Wall Putty. Lakini mbali na hapo tuna bidhaa nyingine nyingi ambazo pia tumeweza kuzifanyia demonstration kwenye semina zetu. Mafundi, wadau wa ujenzi, wamiliki wa hardware wamepata nafasi ya kuweza kuziona. Lakini ukiachana pia na elimu kuhusiana na bidhaa zetu, basi kwenye semina zetu ni mahali pekee ambapo mafundi wanapata kufahamiana, yani wanapata interaction fundi na fundi, kwa sababu semina zetu hazilengi miji peke yake, tumekuwa tukilenga wilaya. Kwa mfano tumetoka Iringa kabla ya Njombe, tulikuwa pia tuna wadau kutoka Mafinga, tulikuwa tuna wadau kutoka Mufindi, Kilolo, Ilula, maeneo mengi ya Iringa na pamoja na Iringa mjini. Lakini pia tuko Njombe leo hii, tunao watu kutoka Makete, tunao watu kutoka Makambako, tunajaribu kukusanya mafundi. Kwa hiyo hii ni fursa pia ya mafundi kuweza kufahamiana, kuweza kuinteract baina ya fundi na fundi. Tunafahamu kuna fundi ana site, fundi mwingine hana. Basi kwenye semina zetu basi wanapata nafasi ya kuweza kupeana kazi. Lakini pia semina zetu zimelenga pia kutoa motisha. Kwenye motisha hapa tunazungumzia wale mafundi wote ambao wanatusapoti kwa ukubwa, ni jamii, ni asilimia kubwa kiukweli, lakini pia ni wa mafundi ambao wamekuwa wakituita site na sisi tumekuwa tuna utaratibu wa kufika site pale ambapo mafundi wanatumia bidhaa zetu. Na kwa site hizi tumekuwa tukiwatambua kupitia site wa mafundi ambao wanatumia bidhaa zetu, lakini pia tumekuwa tukiwapa motisha. Kwa hiyo kwenye semina hizi pia vile vile kuna fundi ambaye amekuja kwa mguu ataondoka na pikipiki. Kuna fundi ambao atapata simu janja kwa maana ya smartphone. Kuna fundi ambao atapata mixing machine ambazo zinawasaidia wawapo site. Lakini kubwa kuliko ni swala zima la bima. Sasa mafundi wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira kidogo ambayo ni hatarishi. Kuwa kuna sekta husika ambazo zinadili na mambo ya usalama na mafundi akiwa site, lakini kwa mazingira yetu Kitanzania imekuwa bado ni changamoto. Kwa hiyo Magic Builders kwa kujali hiyo, kwa kuthamini hiyo, basi tumeamua kuwafikia mafundi kuweza, na kwa mwaka huu pia tuna bajeti ya kuweza kuwafikia mafundi 500. Tutaenda kugawa bima kwa mafundi 500. Kwa hiyo wapo ambao watatokea Njombe, wapo ambao wametokea Iringa na mikoa ambayo tunazidi kwenda. Nitoe wito pia kwa watu wa Rukwa, watu wa Mbeya. Ni mahali ambapo kwa tuna
Labda tueleze kifupi, kwa nini mnatoa bima kwa mafundi?
nafikiri utakata pale utapata sehemu. Unaniambia ni flow.
Ongea, ongea, kuna kitu hapo nakitaka. Ongea tena.
Naam, tunatoa bima kwa mafundi kwa sababu mafundi ni jamii ambayo inafanya kazi katika mazingira hatarishi. Licha ya kuwa kuna sekta ambazo zinadili na usalama watu wakiwa site, lakini bado kuna changamoto kubwa katika nchi yetu hii. Kwa hiyo sisi kama Magic Builders tumeona ni vizuri tukatoa bima, na mkakati wetu ni kutoa bima zaidi ya 500 kwa mwaka huu pekee. Kwa hiyo
Sawa. La mwisho kabisa ni kuhusiana na serikali kutazama zaidi wa mafundi wa ndani ili kuwakuza ile career yao. Nini wito wako kwa serikali ili kuwakuza baada ya kutazama zaidi wao nani makampuni makubwa kwenye ujenzi?
yes, Magic Builders kama nilivyosema hapo awali ni wazalishaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme, lakini pia Magic Builders kama nilivyoweza kusema hapo awali ni wazalishaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, lakini ni kampuni ambayo ni kwa 100% ni ya Kitanzania na pia ni vijana. Kwa hiyo tuishukuru kwanza serikali, kiukweli imekuwa ikisapoti sana viwanda vya hapa nchini, lakini pia wamekuwa wakiwasapoti pia mafundi pale ambapo tumefika kuwazungumzia, basi tumekuwa tukipata mtazamo chanya kutoka kwa serikali, na tumekuwa tukifika maeneo husika, mkoa husika, tumekuwa tukiambatana pia na serikali ya mkoa husika. Kwa hiyo tunashukuru serikali imekuwa ikituunga mkono katika jitihada zetu za kuhakikisha mafundi basi wanapata ile nafasi ambayo wanastahili kwenye jamii.